Hakuna chochote kinachoweza kuzuia wewe usibarikiwe. Hakuna. Usikubali hizo hadithi. Oh, sijui Jumapili ya kukanyaga mafuta taa. Mnacheka nini sasa? Kwa nini mmecheka nyinyi? Ulipozaliwa mara ya pili, umezaliwa fa nini? Listen, na hiyo vitu vingine tunafanyiana usanii. Biblia inasema Kristo alitukomboa kutoka katika nini? Laana ya Torati. Si ndio? Kwa sababu gani? Alifanyika nini? Laana. Kwa ajili ya nani? Unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe hapo, wewe ulikuwa laana. Sio ulikuwa una laana. No, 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 no. Yaani wewe mwenyewe, wewe ulikuwa ni laana. Si kuna tofauti ya kwamba ulikuwa una laana na wewe mwenyewe ukiwa laana. Na kwa kuwa ulikuwa laana, kila kitu cha kwako ilikuwa ni laana. Hata maombi yako kwa Mungu yalikuwa ni laana, kicheko chako laana, kula kwako chakula laana, kulala kwako laana, everything about you laana. Na hiyo laana haiondoki, inaondoka tu kwa kufa. Ndio maana ukasulubiwa pamoja na Kristo ili uenende katika upya wa uzima. Sasa wanakuja watu wanakurubuni hapa, leo tunavunja laana, njoo tukupandishe nyota. Yaani nasubiria siku kwa hamu kweli, naenda kwenye ibada ya Kristo nakuta watu wamekaa na majogoo kichwani. Nini tunapandisha nyota leo? Sasa tuendelee tu kwa Efeso 2. Kwa hiyo anasema, naanza na mstari wa 11 tena tutaelewana sasa. Anasema kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa, maana tohara ilikuwa inawakilisha agano, na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, maana kabla ya kuokoka, mmefarakana na jamii ya Israel, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa nini? Karibu. Kwa nini? Kwa damu yake Kristo. Kwa kuwa damu imemwagika na wewe unaye Yesu, maana yake ni kwamba wewe uko karibu na Mungu. Alafu anasema kwa maana yeye, yani Yesu, ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Kwa hiyo anasema hao waliokuwa wawili, Waisraeli na watu wa mataifa, kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo ametuchanganya, tumekuwa mmoja. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuambia kwamba sasa hivi Waisraeli wamebarikiwa kuliko wewe Mkristo, huyo mtu kuna kitu amekitafuna. Kama hajatafuna amepata moshi fulani hivi. Anasema hawa hakuna cha Myahudi tena wala cha Myunani. Hakuna wote mmekuwa mmoja. Wote mmeingizwa ndani ya Kristo, you are now one. Kuna ndugu wanataka kushirikiana, tunazungumza kazi fulani sana, nasikitika na waangalia nasema wanijui tu kuhusu msemo wangu kuhusu Israel. Tuendelee. 14. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. 15. Naye akisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria, amri zilizo katika maagizo. Anasema akisha kuondoa ule adui, anasema nini? Sheria, torati, amri 10 nini? Ni uadui. Maana anasema sheria ndiyo inayofanya hasira. Ukishanyenyua amri 10 hapa, Mungu hasira inanyenyuka. Try it uone. Anasema ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Kwa hiyo ina maana uadui na Mungu umefanya nini? Umeondoka. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa nini? Karibu. 18.
Kwa maana kwa yeye na ni Yesu, sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Kwa hiyo kupitia Roho Mtakatifu wote tuna access ya kwa Mungu. Kwa maneno mengine, njia iko wazi, hakuna kinachomzuia Mungu kutoka upande wa rohoni kuja katika damu na nyama na mwili, na wala hakuna kinachotuzuia sisi kwenda upande wa Mungu. Absolutely nothing. Unadhani kwa nini Yesu kama kuhani wako mkuu yuko mbele za Mungu? Kwa ajili yako wewe. Ndio maana Waebrania anasema alijaribiwa kama wewe pasipo kufanya dhambi. Na hivyo kuhani wako mkuu yuko patakatifu patakatifu. Kwa hiyo na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, boldness unaipata kwa sababu kuhani wako mkuu yuko pale. Na unajua Mungu anaangalia paji la kuhani wako mkuu, sio wewe. Kristo angejuaga hizi siri hizi wala asingepata shida sana. Lakini wengine wanafanyaje? Wanaosha miguu, wanasugua na mawe kabla ya kwenda kuoga bafuni. Mtu mmoja akasema sentensi moja ilikuwa ngumu kidogo. Of course wamemkamata. Akasema sasa na mtu ananawa mikono kabla hajaenda. Okay, tuendelee. Tuendelee. Kwa hiyo nataka tuangalie agano la ahadi, wengine hawajanielewa, haina shida. You see, unajua Ukristo tunadanganyana. Unaambiwa osha miguu kwanza na uende kwa Mungu. Kwamba omba msamaha wa dhambi zako kwanza. Tubu, Mungu wangu katika dhambi nilizozifanya na kwa kunena na kwa kutenda, nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako, nikastahili na radi na tetemeko, sasa nakuja mbele zako. Ovyo kweli kweli. Kinachokupa uhalali mbele za Mungu ni nani? Ni Yesu Kristo pamoja na nini? Na kazi yake ya msalaba. Yeye ndio yuko amekaa pale, amesimama pale kwa ajili yako wewe. Anasema Yesu ndio kipatanisho cha dhambi zetu, na wala sio dhambi zetu tu, dhambi za ulimwengu wote. Sasa zingine naangaliaga Wakristo. Niache tu. Kwa hiyo nataka tuangalie sasa mlikuwa wageni wasio wa maagano ya ahadi ile. Kwa hiyo ahadi hiyo ni ipi? Nataka tuifukuzie kidogo alafu mambo yatakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema kwa Roho mmoja tuna access. Bila Roho Mtakatifu huna access, huna njia, huwezi kumfikia Baba. Twende Galatia. No, kabla ya Galatia kwanza. Turudi tukiwa hapo Efeso 2. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12 anasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile. Sasa hapa nataka tuzungumze kidogo. Maagano ya ahadi, ulikuwa una maagano mawili na yote yanazungumzia ahadi moja. Maagano yanazungumzia ahadi, na nilishafundisha huko nyuma. Agano la kwanza ni la Mwanzo 15 ambalo Mungu anamtokea Abraham, enzio Abraham anaitwa, ajawa Abraham bado. Alafu anawaambia utanitafutia wanyama, kondoo, sijui mbuzi, ng'ombe na njiwa na nini, utapasua vipande. Alafu anaingia agano. Abraham anasimama kwa niaba ya taifa la nani? La Israel. Sawa? Alafu agano hilo la Mwanzo 15 Israel wanakuja kulithibitisha pale Mlima Sinai. Inaitwa ratification kwenye Kutoka 24 ukisoma. Alafu ukienda Mwanzo 17 Mungu anamtokea Abraham tena. Na ahadi ni hiyo hiyo. Sasa twende Mwanzo 17.
Naanza mstari wa kwanza. Anasema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi. Kwa lugha nyingine anasema I am the Almighty God. Almighty God maana yake El Shaddai. Sawa? Uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Abraham, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Stop. Kati ya Abraham na Mungu naye amemtokea mwingine? Mungu, si ndio? Okay, ili agano ni la nani? Someni hapo, agano la nani? Mungu anaambia nitafanya agano langu na wewe. Kwa hiyo mwenye dhamana ya kubeba agano ni nani? Wazo la agano ni la nani? Okay, good. Now, kumbuka anasema Mungu Mwenyezi, Almighty God. Kwenye Kiebrania anasema El Shaddai. Sasa nyingine hatujui maana ya neno Eli. Eli ni Mungu. Shaddai, unajua maana ya Shaddai? Shaddai ina maana kama mbili tatu hivi. Maana ya kwanza ya Shaddai anasema ni Mungu ambaye ni zaidi ya utoshelevu. God of more than enough. Hilo ni la kwanza. La pili, inaleta picha ya mama anayenyonyesha mtoto mdogo. Na unafahamu mama anayenyonyesha kichanga jinsi ambavyo anakuwa makini kusikiliza sauti ya mtoto. Kwa wale akina baba ambao wameshaingia kwenye ndoa wanajua hiyo. Unapiga story na mwenzio, ukija kugeuka hayupo. Kwa sababu aliposikia kasha kuacha wala agi. Kwa hiyo sentensi yako imeisha haijaisha hayupo. Manake alipokaa anazungumza na wewe, akili yake yote, mawazo yake yote, hisia zake zote, masikio yake yanasikiliza ili kopo ambalo ni wewe, lakini yanasikiliza kule chumbani mtoto alipo. Sawa? Kwa hiyo anapozungumzia El Shaddai, maana yake anapozungumzia Shaddai anamaanisha hivyo kwamba huyu Mungu sio tu kwamba ni Mungu aliye zaidi ya utoshelevu wako, lakini ni Mungu ambaye yuko attentive, yuko makini mno kukuhudumia, kama vile ambavyo mama anahudumia mtoto wake, kwamba chochote, kilio chochote, mguno wowote wa kwanza utakaofanya kashafika. Sasa sijui kama hiyo ndio picha ulionayo kuhusu Mungu wako, ama ni mpaka ufungue anga ya kwanza, anga ya pili, anga ya tatu ndio umfikie. Lakini kuna maana ya tatu ya neno Shaddai ambayo nao ni cheche kweli kweli kwenye kanisa ifundishwe. Maana ya tatu ya Shaddai anasema maana yake ni mnyang'anyi, roba, spoiler. Na shida ni kwamba Wakristo saa nyingine wamekuwa wana picha wa huyu Mungu, wamemgeuza huyu Mungu akawa feminine. Kiswahili chake nini? Kawa Mungu mke. No, he's not. Hana tabia za kike. Sijui, mimi sijui hata wanajaribu kusema hana. Ndio maana anaitwa baba. Kwa hiyo ni Shaddai, maana yake ni kwamba ni mnyang'anyi. Itakapofika mahali inabidi anyang'anye mwingine kwa ajili ya mtoto wake, ananyang'anya. Kama uamini, angalia taifa la Israeli, wamekuja wakapata mashamba ambayo sio ya kwao, nyumba ambazo hawajajenga wao, visima ambavyo hawajachimba wao. Nenda kasome jinsi ambavyo nani yule anaitwa Herode. Herode amekaa pale anatishatisha wa Kristo, anawafunga funga. Almighty akaja, piga upanga kwenye tumbo. Ilikuwa ni kwenye neema, by the way. By the time matumbo yanamwagika na wadudu wanatoka ndani. Sasa huyu ndo umeingia naye mkataba, huyu ndo unaingia naye agano, huyu ndo anayekwenda na wewe kila mahali, alafu unakaa unatetemeka. Ukisoma neno, maana neno Shaddai sio kwamba tu ni mnyang'anyi, yani ni mbabe, yani yuko tayari apasue pasue, rip off. Sijui kama unanielewa. Yani leo tatizo lako likija akiingia analiangalia kwa hasira. Hivi naeleweka? Hamumjui Mungu wa hivyo? Mnamuelewa Mungu ya hallelujah.
Eh? Eh? Kwa hiyo huyu ndiye anayeingia agano na Abraham. Anaambia agano langu. Na maagano maana yake ni pande mbili zinapatana, wanakubaliana. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema unakuwa una bwana na kibaraka. Kwa lugha hiyo kwa Kiingereza tunasema suzerain, si ndio, na vassal. Vassal ni kibaraka, suzerain ni yule mkuu mwenyewe. Ndio maana Yesu ni mfalme wa wafalme. Mfalme mkubwa anaingia agano na mfalme mdogo. Kwa hiyo anasema mimi nitawajibika na yafuatayo, na wewe utawajibika na yafuatayo. Kwa haya ndo maagano anazungumzia kwenye Waefeso 2. Anasema ninyi mlikuwa sio sehemu ya haya maagano. Sasa sikiliza kitu ambacho Mungu anasema. Rudi mstari wa 3 tena. Abraham akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu, agano la nani? La Mungu, si ndio? Mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mangapi? Mengi. Wala jina lako hutaitwa tena nani? Abraham. Lakini jina lako litakuwa nani? Abraham. Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Alafu anamwambia hivi, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Ndio maana Biblia inazungumza kuhusu wewe kwenye Ufunuo 5 mstari wa 10, inasema kwamba wewe umefanywa kuwa mfalme na kuhani kwa Mungu. Ni hichi kitu hapo, utekelezaji wa hili swala hapo. Warumi 5:17 anasema wale waliopokea wingi wa neema na zawadi ya haki wanatawala katika uzima na nani? Na Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe ni king, wewe ni mfalme. Ndio maana Yesu anaitwa mfalme wa, kwa kufafanua kabisa kwa lugha ya kisasa, Yesu ni mfalme wa wafalme wasiojitambua. Okay. Sawa? Sasa sikia ule mstari wa 7. Nataka utege sikio hapo. Anasema agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na uzao wako baada yako. Sawa? Sasa tafsiri nyingi zimechuja. Ngoja niangalie kwenye nani kama amepata. Naomba tu nisome kwenye lugha ya King James, afu tena tukitafsiri kama inavyotakiwa. Anasema, and I will establish my covenant between me and thee, kwamba nitalifanya imara agano langu kati ya mimi na wewe, and thy seed after thee, na mzao wako baada yako. Sawa, mzao wako baada yako. Sawa? Kwa hiyo ni agano kati ya Mungu na Abraham pamoja na nani? Na mzao wake baada yake. Baada yake nani? Abraham. Si ndio? Kwa hiyo Mungu anaanza na Abraham, hichi alichokisema, alafu Abrahamu akiondoka, mzao wa Abrahamu akija. Sawa? Alafu anaendelea anasema hivi. Ngoja, okay. Anasema and ngoja nianze tena upya. Mimi napata. Anasema and I will establish my covenant between me and thee. Nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, and thy seed after thee in their generation. Yes. Na mzao wako, mzao wake, ngoja niandike Abraham pamoja na mzao wako, sio mzao wake, mzao wako baada yako katika, ndio nilikuwa natafuta hilo neno, katika vizazi vyao. Mnaelewa maana yake hapo? Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, Abraham, naingia agano na wewe, alafu na mzao wako Kwenye kila kizazi ambacho nitakuta mzao wako atakuwa na agano na mimi. Ama sieleweki? Akamkuta Isaka kwenye kizazi chao, agano. Akaja akamkuta Yakobo, agano. Akawakuta akina Yusufu, nini? Agano. Akatoka hapo akina sijui Perezi, nini? Agano. Akaja akakuta akina Daudi, wewe ni mzao wa nani? Wa Abraham. Kwa hiyo nini? Agano. Akamkuta Solomoni, wewe ni mzao wa nani? Wa Abraham. Kwa hiyo nini? Agano. Akaja akamkuta Huruma Gadi, wewe ni mzao wa nani? Agano. Okay. Inaanza kueleweka? Tuko sawa mpaka hapo? Ama hatuko sawa? Okay. Kwa anasema after thee in their generations for an everlasting covenant. Anasema hili ni agano la milele. Agano la nini? To be a God unto thee and thy seed after thee. Kwamba agano katika vizazi vyao kuwa nitakuwa Mungu wako na wa mzao wako wiki ngapi? Wiki milele, si ndio? Unajua maana ya milele? Kwa hiyo issue tulionayo mezani ni mimi nafanyaje fanyaje niwe mzao wa huyu jamaa. Nikikuta uthibitisho mahali kwamba mimi ni mzao wa Abraham, neni maana nina agano na El Shaddai, Almighty God, Mungu mwenyezi yote, kwamba nini? Yeye atakuwa Mungu wangu. Na shida ni kwamba tumechakachuliwa na maendeleo. Kwa hata sentensi kwamba nitakuwa Mungu wako, tunaona haina uzito. Ya. Naweza nikasema lugha ngumu kidogo. Anaposema nitakuwa Mungu wako ama Mungu wao, anasema nitakuwa ni Mungu ninayewatumikia. Too much, eh? After all, ndo mtizamo wetu kuhusu miungu ama Mungu. Kama jamaa, na sasa tunataka kuwa walokole mno yani. Wale majitu ambao hawamjui Mungu yalikuwa yakizidiwa ama kwenye makoko, waenda kufanya matambiko ili nini? Si hali hayo majamaa ya upande wa pili aje awasaidie huko. Kwa hiyo Mungu anasema nitakuwa Mungu wenu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba litakapotokea tifu mahali sitakaa upande wa wale wa jamaa, nitakuwa upande wako. Mimi si mnasomaje Biblia? Soma Biblia yako alafu uone mtu ambaye Mungu aliambatana naye. Okay, ngoja nikusaidie kitu. Story ya haraka haraka. Wakati fulani Waisraeli wakamkorofisha Mungu kipindi cha Eli. Eli kuhani mkuu, watoto wake wala rushwa. Wakichinja wale wanyama wa sadaka na nini ile ya mafuta mafuta vidari vizuri vizuri wanakula wao, Mungu anampelekea nani? Mawashiwashi. Na anajua mawashiwashi hapo, wengine hata hamjui mawashiwashi. Na yeye vile kidari nini mzuri mzuri ambao ndio ya Mungu wa jamaa wanakula. Mungu mawashiwashi. Mungu anawaangalia tu hivi je. Mungu akatoa onyo kupitia Samueli kwa Eli. Eli hakusikia. Wakaleta sanduku la agano, vita ikatokea. Mungu akaa pembeni. Akasema hamna adabu, sishiriki. Israeli wakatwangwa, sanduku likaondoka. Inaitwa Ikabod. Utukufu wa Bwana umefanya nini? Umetwaliwa. Wale watoto wa Eli wakafa. Eli alipoambiwa akaanguka akavunja shingo. Sasa Wafilisti wakachukua ile sanduku. Si ndio? La Mungu wa nani? Kasheshe ikaja, huyu Mungu wa Israeli hawajui Wafilisti. Aliwatembezea kibano. Unajua kibano? Jamaa walipigwa kibano. Oh, hujawahi ona.
Kibano, kibano, kibano. Wakasema tunafanyaje? Wakaanza kutafuta kwamba huyu Mungu wa Waibrania tunamfanyia nini? Moja, ili tuweze kurudisha ili sanduku la agano kwa Waisraeli, alafu kwa amani. Wakaambiwa sijui tengeneza, sijui sikumbuke, sijui sikuwa ni panya, sijui kitu gani vya dhahabu, sijui kitu gani, kitu gani. Wakatengeneza lile, wakapakia kwenye gari la ng'ombe. Wakaenda wakaliacha kwa Waisraeli. Walirudisha wenyewe. Uone Mungu alivyo hatari yani. Wenyewe walirudisha yani. Kwa hiyo hebu nenda kasome hizo historia za huyu Mungu ambaye anasema nitakuwa Mungu wako. Na kwa agano, sio kawaida maneno matupu tu, kwa agano. Kwa hiyo anasema nitakuwa, haya, endelea mstari wa 8 anasema tunamalizia. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Sasa nataka uone kitu hichi. Nataka tuangalie hii ahadi ni nini. Ahadi ina sehemu mbili. Moja, Elishadai, double D, Elishadai anakuwa nini? Anakuwa Mungu wangu. Alafu na mbili, wanapewa Kanani ama namiliki nini? Ardhi. Napewa kurithi nchi, dunia, ulimwengu, si ndio? Ulimwengu ama inaitwa nini? Ardhi. Na tukizungumza ardhi hapo tunazungumzia nyumba na vitu vyote na biashara na korokoro zote. Sawa? Ama si sawa? Mbona kama mmeniacha vile? Bwana Yesu asifiwe. Tunamaliza sasa hivi, tunaenda nyumbani, msijali. Sasa niache hapo, turudi kwenye Agano Jipya. Na hivi vitu. Wagalatia mlango wa 3. Tuanze mstari wa 15. Alafu tusome mstari michache pale mpaka 18 nadhani, 18, 18. Anasema, ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Anasema hivi, hata binadamu wanapoingia agano, lile agano likisha kuthibitishwa kwa damu, huwezi ukaongeza wala huwezi ukapunguza. Sawa? Kwamba sasa kumbuka ile agano ambalo Mungu ameingia na Abrahamu ni agano la milele. Kwamba anasema nitakuwa Mungu wako na kwa mzao wako katika vizazi vyao, na kazi yangu kubwa mojawapo nitakayofanya ni kuwamilikisha, kuwazidisha na kufanya nini? Kuwamilikisha. Nitawafanya wawe taifa. Sasa 16 anasema hivi, basi ahadi zilinenwa kwa Abrahamu na kwa mzao wake. Hasemi kwa nani? Kwa wazao kana kwamba ni nani? Ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani nani? Kristo. Kwa hiyo tunajua mzao ni nani? Kristo. Mzao ni Kristo. Alafu anasema 17, nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, torati iliyotokea miaka 430 baadaye haliitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Abrahamu kwa njia nini? Ya ahadi. Tuko sawa? Sasa turuke kidogo kwa ajili ya kuokoa muda. Twende mstari ule wa 23.
Asa, lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. 25. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa nani? Kristo. 28. Hapana Myahudi wala nani? Myunani. Hapana mtumwa wala nani? Huru. Hapana mtu mume wala mtu mke. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika nani? Kristo Yesu. 29. Na kama ninyi ni wa Kristo, yani kama wewe ni mali ya nani? Ya Kristo, basi mmekuwa nani? Mzao wa nani? Wa Abrahamu na warithi sawasawa na ahadi. Sawa? Kwa hiyo anasema mzao ni nani? Kristo. Na kwa kuwa mimi ambaye ni wewe hapo ni mali ya nani? Ya Kristo, nimekuwa nini? Mzao wa nani? Wa Abrahamu, si ndio? Na nini? Na mrithi wa nini? Wa ahadi. Sawa? Mrithi wa nini? Wa ahadi. Tunaelewana? Okay. Sasa turudi mstari wa 13 hadi wa 14 juu. Wagalatia 3 hiyo hiyo. Wagalatia 3:13 hadi 14 anasema hivi: Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya nini? Ya Torati, kwa kuwa alifanywa nini? Laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angekuwa juu ya nini? Ya mti. Kwa hiyo anasema kimsingi mimi na wewe kabla ya kuzaliwa mara ya pili, kabla ya kuokoka, tulikuwa laana. Sio ulikuwa una laana. Wewe ulikuwa ni laana. Kuna tofauti eh? Sawa? Na hii laana haiondolewi kwa kuvunjwa. Njoo tutavunja laana. You can't. Ukitaka hii laana iondoke, huyu mtu lazima azaliwe mara ya ngapi? Ya pili. Hiyo nyingine ya kusema naweka mkono laana iondoke, inaitwa ni hadithi ya Pwagu na Pwaguzi, aka Abunuwasi. Wangapi wanajua story ya Abunuwasi? Watoto wadogo hawajui hapo. Abunuwasi alikuwa anakaa kwenye tawi la mti, alafu anakata huku. Kumbuka shina liko huku, kwa hiyo anakatia hapa. Kwa hiyo tawi likikatika na yeye anateremka. Kwa hiyo anasema wewe ulikuwa ni laana, na kama wewe ni laana huwezi ukaiondoa. Hamna cha ukombozi wala cha kufungua nafsi wala kufungua kaptula. It doesn't work. Wakupe mfuko wa rambo utapikie, ama wakupe beseni ukanyage mafuta ya taa, ama uchukue mahitaji yako ukaloweke kwenye pipa la samli. It doesn't work. Kwa sababu laana ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niongee kitu kimoja tu nichomekee hapa kidogo tu kwa mbali. Ni kama vile wanandoa wanafanya kama hawapo. Unaamua kuvuta bangi mbichi kichwani, alafu unaamini mwenzako ndio tatizo. Kwa hiyo unajivutisha bangi iliyochanganyika na mavi, unaamua na muacha, naenda kutafuta mwingine. Kitu ambacho haujui na wewe ulishiriki kuwa tatizo kwenye hilo ndoa, kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo ukiondoka ukaenda kwa huyo kenge mwenzio, unaenda na lile tatizo. Baada ya muda lile tatizo linaanza upya. Kwa sababu gani? Wewe ndo ulikuwa nini? Tatizo kwenye ndoa. Sisikia amina, haina shida. Si, watu hawataki kusikia hiyo. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo anasema wewe ulikuwa laana. Watu hawataki, okay. Bwana Yesu, hiyo nairudisha, wamekataa kupokea. Si, usijidanganye, don't fool yourself. Kwa hiyo ndio maana ili laana iondoke ilibidi usulubishwe pamoja na nani? Na Kristo. Ufe, utu wako wa kale ufanye nini? Uzikwe, ili ukitoka utoke katika upya nini? Upya wa uzima, newness of life. Kwa hiyo huondoki kwenye laana pasipo kuzaliwa mara ya pili.
Na kama umezaliwa mara ya pili, wewe hauna laana. Unahitaji ukutane na chizi mwenzako kama wewe akuaminishe kwamba una laana. Mbona kama hamtaki tena? Okay, najua watu hamsomi Biblia. Ukisoma Wakorintho, najua watu wakisikia napiga vita kuhusu laana sio na kuvunja, na mimi nilishafanya huo ufyoro. Niliondoka na mafuta yangu ya samli hapa olive oil, nikaenda kijijini kwetu. Baba mzima na akili zangu. Ndio mambo ya kuokoka uokovu ni si ulokole shida sana. Nikaenda kijijini na mafuta yangu ya anointing oil. Nimeambiwa nikavunje laana, nikajitenga na babu zangu na bibi zangu. Nisivyokuwa na adabu, nikaenda kwenye kaburi la babu yangu na bibi yangu na mafuta yangu ya anointing oil, naenda nawakemea watu waliokufa. Na Mungu amesema msiongee na mizimu. Nikaenda kuongea na mizimu. Kwani hajasema, hajakataa kwamba tusiongee na watu waliokufa? Amesema hajasema? Okay, mtu anisaidie. Ukienda kwenye makanisa yanayofanya ukombozi, unajitengaje na mizimu ya kwenu? Si unazungumza nayo? Nakataa mizimu, najitenga. Kwa hiyo unazungumza na nani? Na? Hosea. Si Hosea 4:6, wajinga ndio waliwao. Asante sana. Hizi vitu ni serious. Alafu watu wanashangaa mahuduma yana shida, watu wana shida, matatizo hayaishi, wanazidi kukandamiza, wanazidi kudumaa. Mungu amekwambia usiongee na watu waliokufa. Wewe unaenda kuongea na watu waliokufa ukiongeza wanachizi mwenzio. Mnisamee, lugha yangu sio nzuri sana. Lakini utahitaji. Utahitaji wewe mtu mwenye akili timamu unaenda kuongea na watu waliokufa.
Na huku umeokoka.
Unahitaji? Nisaidieni tu mnipe lugha nzuri.
Endelea tu tupone.
Sitaacha. Inaanza kweli si vitu.
Usinigeukie, inatakiwa endelee ili tupone.
Sikiliza. Na ukiwaambia watu wanakudharau, anakuambia unajua vitu vingine ni very simple. Okay, listen. Mnaenda mahali mtu ana seminar. Anasema leo tunavunja laana ya ardhi, kwa hiyo mje na udongo. Mnachukua udongo wa kwenye mashamba yenu. Mnaenda kuvunja laana ya ardhi. Mnafundishwa mistari ya kwenye Agano la Kale pasipo kujua kwamba laana ya ardhi iliondoka kwenye Mwanzo 8. Hiyo tuiache. Alafu mnafundishwa, alafu jamaa anaanza kuomba. Akiomba mnaanza kudondoka mapepo ninyi. Sasa nataka kujua huyo pepo alikuwa ndani ya mtu ama kwenye ardhi? Kama pepo ametoka ndani ya mtu, alikuwa kwenye ardhi huyo? Kwa hiyo yuko ndani ya nani? Maana kama ingekuwa ni kwenye ardhi, pepo angeondokea kule kule kwenye ardhi. Lakini watu wanaanza kudondoka pepo. Watu wakidondoka pepo hapa, ya, sema si ardhi ilikuwa na mapepo kweli. No, wewe ndio ulikuwa na mapepo. Alafu watu hawajumlishi. Watu wakitoka hapo na vifuko vyao vya rambo nyeupe na nyekundu. Yaani sisi tunamshukuru Mungu kweli. Yaani sisi na nyinyi. Tumia akili kidogo tu. Alafu akina Huruma Gadi akiongea, mimi mtumishi simpendi, anasema watumishi. Sisemi mtumishi wote, mimi nasema neno. Unajua saa nyingine tumekaa na unafiki wa kilokole. Mbona Bwana Yesu alikuwa anasemaje? Anasema mmesikia imeandikwa, lakini mimi nawaambia. Maana yake nini? Achaneni na huo upuuzi. Sikilizeni ninachowaambia. Ama alikuwa asemi hivyo? Kwa hiyo yeye akisema ni sawa. Leo hii akisema kupitia Huruma Gadi sio sawa. Ni Yesu yule yule. Okay, in case kama umesahau, sio mimi naishi ni Kristo. Kwa hiyo anaongea na wewe sasa hivi hapa ni Kristo. Kwa lugha ya leo hii. Tunaendelea. Kwa hiyo pointi ni anasema Kristo ametukomboa kutoka katika laana. Kwa sababu alifanywa laana kwa ajili ya nani? Kwa ajili yetu. Kwa hiyo ina maana mimi na wewe tulikuwa nini? Laana. Na kama umeokoka, laana imefanya nini? Imeondoka. Okay. Hili nini? Mstari wa 14. Ili kwamba baraka ya nani? Ya Abrahamu iwafikilie nini? Mataifa katika nani? Yesu Kristo. Tupate kupokea nini? Ahadi ya Roho kwa njia ya nini? Ya imani. Kwa hiyo ina maana ahadi, anasema El Shaddai, anasema anakuwa Mungu wangu, si ndio? Kuwa Mungu wangu, anakuwa Mungu wangu kupitia nani? Kupitia Roho Mtakatifu.
Si ndio? Ili aweze kuwa Mungu wangu anakuwa Mungu wangu kupitia nani? Ambao ndio inaitwa baraka ya nani? Baraka ya Abraham, si ndio? Sawa. Ambao hii baraka ya Abraham automatically inafanya nini? Twende Warumi, no. Yeah. Mwanzo 28 mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivi tungevielewaga hivi afu tukavifanyia kazi, ni very simple mbona? Anasema akupe mbaraka wa Abrahamu wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Abrahamu. Naomba nisome kwenye tafsiri ya neno. Tafsiri ya neno imekaa mzuri sana. Anasema hivi: na akupe wewe na uzao wako baraka aliyopewa Abrahamu, upate kumiliki nchi unayoishi sasa kama mgeni, nchi ambayo Mungu alimpa Abrahamu. Kwa hiyo maana yake nini? Umepewa Roho Mtakatifu ili aje akusaidie wewe kumiliki nchi, kumiliki dunia. Okay, naona watu hatuelewani lugha. Ngoja kuonyesha habari ya Abraham. Twende tukasome habari ya Abraham kidogo. Twende Waebrania 11, labda mtanielewa. Na mkisikia ugenini tu mnataka kunania yani. Nataka kuimba nyimbo hapa, mimi ni msafiri napita. Sasa Waebrania 11:8, shida ni kwamba kwenye Kiswahili tafsiri yake sio mzuri. Mstari wa 8 anasema, mstari wa 8 mpaka wa 9, Waebrania 11:8 hadi 9. Anasema kwa imani Abrahamu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Kwa hiyo anasema amekwenda nchi ugenini, akakaa kama mgeni, lakini point ya kupelekwa pale na Mungu ni nini? Ni ili arithi lile eneo. Kwanza pamoja na kwamba alikaa kama mgeni, lakini bottom line ilikuwa kwamba mwisho wa siku arithi lile eneo. Sasa shida ni kwamba mnaye Roho Mtakatifu, baraka ya Bwana mnayo, lakini shida ni kwamba hamna chochote mnachotaka kumiliki. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hana kazi ya kufanya. Nimekaa kimya sana. Na? Nirudie? Roho Mtakatifu amekuja katika maisha yako ili akumilikishe. Kwa hiyo umepelekwa sehemu ugenini, ama umepelekwa sehemu kufungua biashara, umepelekwa sehemu kukaa na kuishi ili umiliki. Shida ni kwamba wewe huna mpango wa kumiliki. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hana kazi ya kufanya. Yuko idle. Sieleweki?
Inaeleweka.
Si kufikiri kwetu kubovu. Sikiliza. Yakobo alipotoka kwenda kwa Labani mjomba wake, wangapi wanajua Roho Mtakatifu alikuwa naye? Maana alimtokea. Ngazi ikawa imewekwa, malaika wanapanda na kushuka. Si ndio? Kwa miaka takribani 14 ya kwanza, mpango kazi wa Yakobo ulikuwa ni mbovu. Alienda akawa anafanya kazi na lengo lake ni apate wake. Kwa Roho Mtakatifu akamfanikisha kupata wake. Kapata wake wawili, watoto na wajakazi, akaoa huko. Alipobadilisha mawazo akaamua kwamba sasa nataka kuwa tajiri, ndani ya miaka 7 tu Roho Mtakatifu akamtajirisha jamaa mpaka akapitiliza. Sasa wewe umemwaminia Roho Mtakatifu akupe kazi, atakupa? Umemwaminia upate nyumba ya kupanga, atakusaidia?
Unaweza kumwaminia ungeweza kumwaminia umiliki nyumba. Ukiwa, yani yeye ana shida, ukiamua nyumba kupanga atakusaidia. Ukiamua kumiliki nyumba ndo kazi yake. Yaani kazi yake yeye ni kukumilikisha. Mbona hamtaki tena? Imekuwa too much. Ngoja nisogeze mbele kidogo. Twende Waebrania mlango wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekuwa pole ghafla. Nimesema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You see, Roho Mtakatifu anaposema kwamba nitakuwa Mungu wako, ama kabla hiyo kwanza, kabla ya Waebrania 6, tuende kwenye Wakorinto wa pili. Chap nikuonyeshe kitu. Mlango wa 6. Naanza mstari wa tuanze mstari wa 16. Wakorinto wa pili 6:16. Anasema tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitafanya nini? Nitatembea, nami nitakuwa nini? Mungu wao, nao watakuwa nini? Watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Alafu anasema nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu nini? Wanangu wa kiume na wa nini? Na wa kike, asema Bwana Mwenyezi El Shaddai. Na anaposema nitakaa ndani yenu, mnafahamu ukaenda kwenye Wakorinto mlango wa kwanza mstari wa 3 anasema ninyi ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Kwa anaposema watakuwa hekalu langu, maana yake anazungumza Mungu amekuja kukaa ndani yako kupitia nani? Roho Mtakatifu. Sasa twende Waebrania tumalizie. We are closing and then twende nyumbani. Waebrania 6 11. Anasema nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. 12. Ili msio wavivu, mwambie mwenzio ili usio mvivu. Bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Sawa? Unarithije ahadi? Unarithi vipi? Kwa imani na nini? Na uvumilivu. Imani na nini? Ama Kiswahili kingine inaita saburi. Uvumilivu. Sasa nani anajua maana ya uvumilivu? Maana wapendwa nao wakishasikia uvumilivu, sio picha ya wapendwa kuhusu uvumilivu ni tofauti kabisa na Biblia. Mpendwa akisikia kuvumilia, picha inayokuja ni kama una kimbwa kimekamata mfupa mkavu yani, alafu unataka kukinyang'anya. Unajua kinafanya kwa hiyo unavochukua ule mfupa ukinyanyua kinanyanyuka na mfupa yani akiachilia. Wakristo ndio wanaaminia huo ndio uvumilivu yani. Kwa hiyo unabamizwa tu. Shetani anakupiga mangumi ya uso, mangeu, unasema hebu achilia, siachilii, siachilii baraka zangu, siachilii. Wewe piga tu lakini siachilii. Wewe piga tu. Wewe piga tu, Mungu anakuona eti. Uvumilivu wa kwenye Biblia sio huo. Ngoja nikuonyeshe maana yake nini kuvumilia kibiblia. Tutarudi hapa. Twende mahali afu tutarudi hapa. Twende Warumi. Wapendwa Bwana. Warumi 15 mstari wa 4. Warumi 15:4. Anasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kwa neno ndo linalotusaidia kuvumilia.
Okay, uvumilivu maana yake nini inapohusianishwa na imani? Tunasema uvumilivu, kwa Kiingereza wanasema patience, ni uwezo wa ku maintain imani yako kwenye kiwango kile kile. Yaani imani yako inapokuwa imekaa level ile ile, haipandi wala haishuki, imekaa pale pale. Yaani siku ulivyoanza kuamini umeendelea hivyo hivyo mpaka siku umemiliki ile ahadi. Tunasema huyo mtu ni mvumilivu. Lakini ukiwa siku moja umeamka imani iko kwenye matawi, siku nyingine ukiamka imani iko korongoni, mbona haifanyi kazi? Kesho kuta umekuja kanisa umesikiliza hapa, oh haleluya, naweza, naweza, naweza. Ukirudi nyumbani ukakuta anayekudai mlangoni, mbona haifanyi kazi? Inatakiwa same level. Kwa hiyo anasema unapokuwa umeachilia imani yako, umeaminia kitu, then lazima ukae ukisikiliza neno na ukijifunza neno, linalisha imani yako, kwa hiyo inafanya imani yako inakuwa constant. Iko level ile ile, haipandi wala haishuki. Tumeelewana? Sasa turudi kwenye Waebrania 6. Kwa hiyo tulikuwa tumekwamia mstari wa 12, si ndio? Kwamba anasema hao wazee mkawe wafuasi wa hao wazirithiwa ahadi kwa imani na uvumilivu. Na unajua leo hii tumeingiliwa, kanisa limeingiliwa. Kila kitu tunataka faster faster tu. Hamna mtu anataka neno tena. Tunataka ukipiga karate, ukiingiza dakika 3, ti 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 chui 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 chui, kitu kimeiva. Ngoja niseme sentence hii, alafu tutaelewana, tutaendelea. Naomba niulize swali. Ukiwa una mtoto wa miaka 5, unawajibika kumlisha, unawajibika kumtunza, uwajibiki? Akiwa na miaka 12, 16, 17, labda hata mpaka 20. Baada ya hapo akiwa na miaka 30 yuko nyumbani. Mama umekaa huko lijamaa la miaka 30 linatoka limefunga taulo yani. Mama naomba chai ya asubuhi. Unakaa nalo tu. Debate inaanza hapo. Mbona hamuongei tena? Ukiwajibika unakinzana na neno la Mungu. Akasema kwa sababu hiyo kijana atamwacha nani? Baba yake na mama yake, nini? Ataenda kujitegemea. Hamjasoma Biblia? Maana yake nini? Kwamba atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake. Kuna umri ambao utahudumiwa na mzazi wako. Kuna umri ukifika tunakufukuza nyumbani. Yeah, kama mzazi wako anakupenda anakufukuza. Go. Unless una challenge nyingine ambayo lazima akuangalie. Lakini kama hauna changamoto yoyote, unakaa nyumbani unafanya nini? Unakaa nyumbani unafanya nini? Kuna mama mmoja mpendwa alikuwa ni mshirika kwenye kanisa la kwetu. Mitoto yake mijitu mizima inamhangaisha kila siku. Nikamwambia mama, watakuua hao. Mitoto ya kiume inamhangaisha kila siku. Wa kike wanajitegemea, ya kiume ni matatizo every day. Kila siku mtaji, kila siku nisomeshe. Nikamwambia mama, cut off, kata mawasiliano, cut off, usiwape hata shilingi. Sasa nikamwambia sikiliza, wewe ukiondoka hapa nani atawatunza? Guess what? Miaka miwili ya kuisha, yuko ndani ya shimo. Ile mijamaa. Mama ana msongo wa mawazo kila siku. Mama ukutana naye amechoka. Mama ana mawazo. Mama anahangaika. Mijamaa imekaa, minjemba imekaa. Mama anadaiwa dukani. Nimechukua vocha.
Sasa kwa nini nimesema hayo? Nimesema hayo kwa sababu hii. Unapozaliwa mara ya pili, mwanzo wa Ukristo wako, Mungu kama baba yako anawajibika kwako. Utaombewa, utapona, utafanyiwa nini, utaenda, utakanyaga mafuta, utakanyaga petroli, everything it will work. Lakini utafika wakati kuna umri anategemea ujitegemee. Utaenda utaombewa huponi. Utaombewa upate nini hupati. Utaombewa hichi hupati. Utaombewa hichi hupati. Kwa sababu Mungu amevuta ni break, anataka wewe ukue. Wewe umetakiwa kukua. Kwa hiyo hupati msaada wowote. Wataomba, wataweka mguu, itashindikana. Wataweka mkono, itashindikana. Watakwambia kaa chini, watakuwekea na makalio juu, it won't work. Kwa sababu Mungu ana expect, anatarajia ukue, uweze kusimama mwenyewe. Okay, pointi nzuri ni hii. Kwa wale wa vijana wale, ulivyokuwa mdogo inawezekana baba yako alikuwa anakusaidia kufunga kamba za viatu. Si ndio? Kuna wakati ukakua ukaanza kufunga kamba zako mwenyewe za nini? Lakini baada ya hapo Mungu ana expect pia, kwa kuwa unajua kufunga kamba za viatu, ufunge na za wadogo zako. Sasa wewe umekaa una miaka 25 unafungiwa kamba za viatu. Miaka zile, no. Unatakiwa kukua. Na shida ya kanisa limekataa kukua. Na watumishi wengi hawataki watu wakue, kwa sababu kama watu hawakui it means more money. Kwa mfano Bwana Yesu asifiwe. Wengi wenu mnatakiwa msiwe hapa sasa hivi. Hata hawataki tena. Okay, tuendelee. Mtajielewa kesho. Si mmekuja kukua. Mnatakiwa sasa hivi muwe mna church kule, kwa hiyo na mimi nakuja kuwatembelea kwenye church zenu. Hamtaki tena. Kwa yaani unataka tu ukae hapa uwe mshirika miaka mingapi? Unajua tumetoka mbali sana na mtumishi. Miaka 50 iliyopita tulianza na mtumishi. Oh, hallelujah. Nakumbuka miaka ile. Miaka 50. Bado mshirika. Okay, tuendelee. Tuko Waebrania 6.
Asante. Asante Baba.
Waebrania 6. Mbona kama hamtaki tena? Tunamalizia dakika 2, 3. Waebrania 6. Imegonga eh? Kwa anasema kwa imani na uvumilivu wakamiliki nini? Ahadi. Sasa sikia mstari wa 13. Kwa maana Mungu alipompa Abrahamu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitafanya nini? Na kukuongeza nitafanya nini? Na hivyo kwa uvumilivu, nani? Abrahamu uvumilivu, akaipata nini? Ile ahadi. Na kitu ambacho kimekosekana leo hii ni uvumilivu. Sikiliza mpendwa, kama una eneo lako umeaminia kitu, sawa, unataka kupata matokeo, aidha ni kwenye eneo la fedha, uchumi, ama ni kwenye eneo la afya, unataka labda uponyaji, tafuta message inayozungumzia upande huo. Kumbuka nimekuambia uvumilivu ni pale ambapo imani yako inakuwa kwenye level ile ile, haipandi wala haishuki. Na anasema namna ambayo unaweza kukaa katika uvumilivu ni kupitia neno, maandiko. Kwa hiyo unaposikiliza neno lina maintain, ni kama imani yako inapigwa jeki. Kwa hiyo inabakia pale juu. Kwa hiyo hutoki, usikilizi kitu kingine chochote, utafakari kitu kingine chochote zaidi ya hiyo message inahusiana na issue yako. Naeleweka sieleweki? Usiku, na akakwambia ukitafakari usiku na mchana nini natokea? Anasema utaifanikisha nini? Njia yako. Na utakuwa na nini? Na ustawi. Kwa hiyo una maintain, unakaa hapo hapo. Hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, huku unakaa unatafakari, unafanya maombi hapo hapo, hapo hapo. Kwa hiyo anasema kwa maana Mungu alipompa Abrahamu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nita kubariki na kukuongeza nita kuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Kwa hiyo unakaa ukitafakari kile ambacho Mungu amesema. Ndio maana kuvumilia. Ndio maana anasema sikiliza tena na nini? Na nini?
Alafu anasema hivi 16. Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi ambayo ni akina nani? Ninyi hapo, si ndio? Jinsi mashauri yake yasivyoweza kubatilika, alitia kiapo katikati. Unajua maana yake? Anasema kwa kuwa Mungu alikuwa na mtu mkubwa kuliko yeye wa kumwapa, kwa hiyo ameapa kwa nafsi yake. Yaani ni kama vile Mungu amesema naapa kwa nafsi yangu, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha. Kama vile watu wanasema haki ya Mungu vile, si ndio? Na wenzetu Waislamu wanasemaje? Wallahi billahi. Kiapo. Maanake kiapo kikiingia, mwisho wa mabishano, mwisho wa. Kwa hiyo Mungu ameapa. Anasema naapa kwa nafsi yangu. Na anasema kiapo hicho ameingiza kwa sababu ya mzao, sababu ya wewe ulipewa ahadi. Kwa sababu yako wewe. Yaani ameweka hicho kiapo kwa sababu yako wewe, sio kwa ajili ya Abrahamu, kwa ajili yako wewe ambaye umerithi hiyo ahadi. Wewe ulimrithi Roho Mtakatifu, Mungu aliapa. Sababu kwamba unaye Roho Mtakatifu ni uthibitisho kwamba Mungu ameapa kwa nafsi yake kwamba katika kukubariki atakubariki. Hivi unajua maana katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha. Wengine hamuelewi. Unaangalia tu. Story napenda kuliko tena mzee mmoja anaitwa Kenneth Copeland. Kama naikumbuka ni ya zamani. Kaenda kwenye seminar. Alafu akaja mtu akampa Mercedes Benz, sikumbuki sijui kwa 500, sijui sikumbuki size gani, lakini ni zile Mercedes Benz zile latest kubwa kubwa za hela nyingi, dola laki ngapi sijui. Akapewa, sema Mungu ameniambia nikuletee gari. Brand new. Sikumbuki na si kwa rangi ya njano, sikumbuki kitu ama gold color, si kitu gani. Mzee akachukua gari, kamaliza semina yake, akachukua gari akawasha, akaenda nyumbani. Amefika nyumbani kwake, mbele ya nyumba akuta kuna Mercedes Benz nyingine exactly kama hiyo imepakiwa mbele ya nyumba. Kwa hiyo akapaki zimekaa mbili hivi. Akaingia ndani akamuuliza mke wake, hiyo gari ni ya nani? Akasema kuna mtu ameagizwa na Mungu akuletee, ni ya kwako. Katika kubariki. Naona hamtaki tena. Nini? Nini sasa? Mbona mmekaa na huzuni? Si ndio alisema kwamba nitaamuru baraka zitakujilia na nini? And they will overtake you. Mpaka hamtaki. Ndio alichokuwa anamaanisha ni katika kubariki nitafanya nini? Na katika kuzidisha nitafanya nini? You see, unajua hujabarikiwa bado, unatakiwa ubarikiwe na Mungu mpaka uone aibu. Unajua kwamba unaweza kuona aibu. Seriously.